Urusi imefyatua kombora la kuvuka mabara hii leo asubuhi kutokea mkoa wake wa kusini wa Astrakhan kuishambulia Ukraine, hiyo ikiwa ni mara ya kwanza kwa nchi hiyo kutumia silaha zenye nguvu kubwa tangu ilipoanzisha vita na taifa la Ukraine. Hatua hii inajiri baada ya Ukraine kuishambulia Urusi kwa makombora ya Marekani na Uingereza, ambapo jeshi la anga la Ukraine ambalo limetoa ripoti hiyo limesema kwamba shambulio hilo la Urusi limeilenga miundombinu muhimu kadhaa katika mji wa Dnipro. Hata hivyo, Ukraine haijaeleza wazi juu ya uharibifu uliofanywa na shambulio hilo la leo la Urusi la kombora la masafa marefu. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Maria Zakharova amesema Urusi iko tayari kutafakari juhudi zozote za kweli za kuleta amani katika mgogoro huo na ambazo zitazingatia maslahi yake na hali halisi ya vita, lakini sio juhudi zenye mrengo wa kisiasa. Shambulio hilo la Urusi linashuhudiwa ikiwa ni baada ya Ukraine siku ya Jumanne kwa mara ya kwanza kutumia makombora yaliyotoka Marekani na Uingereza kuishambulia Urusi, hatua ambayo Urusi ilishatoa tahadhari miezi kadhaa iliyopita na kwamba itazidisha makali kwenye vita hivyo. Siku ya Jumatano, taifa la Marekani lilitangaza kuipatia Ukraine mabomu ya kutega ardhini ili kuisaidia nchi hiyo kuvirudisha nyuma vikosi vya Urusi. Rais wa taifa la Ukraine Volodymyr Zelensky amefurahishwa na uamuzi huo wa Marekani, akisema mabomu hayo ni muhimu sana katika kuyazuia mashambulizi ya Urusi. Hatua hiyo imekosolewa na shirika la kutetea haki za kibinadamu la Human Rights Watch kutokana na athari zinazoweza kusababishwa na mabomu hayo kwa raia. Katika hatua nyingine, waziri wa ulinzi wa Hungary Kristóf Szalay amesema kuwa bado anaamini amani inaweza kupatikana hivi karibuni kupitia mchakato wa kidiplomasia na sio wa kijeshi, lakini pia akisisitiza ni bora zaidi kujiandaa kwa lolote linaloweza kutokea. Licha ya kutaka suluhu, Hungary imesema itaweka mfumo wa ulinzi wa anga katika eneo lake la kaskazini mashariki kutokana na kitishio cha kutanuka kwa vita. Itakumbukwa kuwa Hungary ni mshirika wa jumuiya ya kujihami ya NATO na pia ni mwanachama wa Umoja wa Ulaya, lakini inagawana mpaka na taifa la Ukraine. Jeshi la nchi hiyo hivi sasa liko kwenye mpango wa kuimarisha uwezo wake, huku ikielezwa kuwa baadhi ya vikosi vyake vimeshawekwa katika hali ya tahadhari.